Ili upige hatua kwenda mbele, jambo la kwanza uwe mtu wa maombi. Chukua masaa mengi katika kuomba. Sema amen. Sema tena amen. Lakini jambo la pili akaniambia uwe mtu mtoaji. Nimesikia makofi ya mtu mmoja. Pia kelele, sema amen. Ukitoa mkono wako usio mzito katika kutoa. Lakini jambo la tatu akaniambia lazima imani yako ikue. Akasema sifanyi kazi na mtu asiyekuwa na imani. Kwa hiyo nikaanza kujifunza juu ya Mungu kuhusu imani. Kwa hiyo Yesu alifundisha kwa maneno na kwa matendo juu ya imani. Na nitakupa mifano mitatu tu hapa jioni leo, na hii mifano itakusaidia kufahamu kwamba kwa nini Yesu alikaza sana kuhusu imani. Mfano wa kwanza ni katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Huyo ni Yesu. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Hebu sema, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Nataka useme hapa kwa sauti, sema wanafunzi wake wakasikia. Maandiko hapa yanasema hivi, huyu ni Yesu anasema asubuhi yake walipokuwa wanatoka Bethania aliona njaa. Kwanza hii njaa ya asubuhi asubuhi pia inashangaza. Tuko pamoja hapa? Njaa ya asubuhi asubuhi pia inashangaza. Halafu anasema akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Swali langu mimi na wewe, kwanza anasema asubuhi aliona njaa. Njaa hii nayo ni ya kituko ya asubuhi asubuhi, inawezekana hakula jana labda. Sema amen. Lakini Biblia inasema akati anaona njaa, wakiwa wanatembea na wanafunzi wake, kwa mbali akaona mtini. Na ule mtini huwa mara nyingi unakuwa na matunda, lakini wakati huo haukuwa na matunda. Lakini yeye akaenda kwenye ule mtini ili aone kama kuna matunda. Na alipoufikiria ule mtini akakuta ule mtini ulikuwa na matunda, ulikuwa hauna. Nataka tupige kelele, ulikuwa na matunda, ulikuwa hauna? Pia kelele, ulikuwa na matunda, ulikuwa hauna? Je, maandiko yanasema haukuwa na matunda kwa sababu si wakati wa nini? Si wakati wake. Tuko pamoja mpaka hapo? Nasikia amen watu wachache hapa. Tuko pamoja mpaka hapo? Hebu mshike mkono mwenzako kwamba haukuwa wakati wa tini. Sasa mti ule haukuwa na matunda kwa sababu si wakati wa tini. Na wauliza swali, wakati Yesu anaenda kuangalia kama una matunda au hauna matunda, alikuwa hajui kwamba hauna matunda? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba alikuwa anajua kwamba kulikuwa hakuna matunda? Nyosha mkono. Nataka niwaone watu wa Mlima wa Faraja hapa. Sema amen. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba alikuwa anajua hata kabla hajaenda pale kwenye ule mtini, alikuwa anajua ule mti hauna matunda? Sawa. Wangapi wanasema inawezekana alikuwa hajui?
Alikuwa anajua. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Alikuwa anajua. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Maanake hata mtini ulifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndipo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sema amen. Hata mtini aliyouumba ni Yesu, aliwekea majira na wakati wa kuzaa matunda. Kwa hiyo alikuwa anajua. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie alikuwa anajua.